Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Simanzi yazidi kuivaa dunia. Wazee wa kupenda mziki mzuri, wazee wa hip hop, hatimaye wampoteza nguli mwingine katika mziki wa hip hop anayefahamika kama Black Rob. Kama unakumbuka vizuri, Black Rob alikuwa katika lebo ya Bad Boy ambayo lebo hii inasimamiwa na P Diddy ama Puff Daddy ama waweza kumuita Sean Combs. Kwa taarifa zilizotufikia ni kwamba Black Rob aliweza kufariki siku ya Jumamosi akiwa amelazwa katika hospitali huko Atlanta, sehemu ambayo Wamarekani wapenda kuita A-Town, ambapo alilazwa akisumbuliwa na maradhi ya figo kwa muda mrefu. Kifo chake kimeweza kutangazwa na DJ maarufu DJ Safe, ambaye hata hivyo amekuwa ni mara nyingi akimposti Black Rob hata kabla hajafariki. Hata hivyo, DJ Safe alizidi kuelezea kwamba Black Rob kwa kipindi kirefu nje ya matatizo ya figo ameendelea kusumbuliwa na maradhi mengine kama vile kiharusi. Mtu mwingine aliyeweza kuthibitisha kifo cha Black Rob ni pamoja na Makali ambaye alihusika vizuri katika michango mbalimbali. Michango hiyo imeendelea kuwa chachu katika familia yake aliyoiacha na masuala mengineyo yanayoendelea. Black Rob kwa wapenda hip hop hawezi wakamsahau, kwani katika ngoma Bad Boy for Life twaweza kukumbuka kwamba Makali pamoja na Black Rob wote walishirikishwa katika ile ngoma, hivyo ikawa ni vigumu sana kuweza kusauliana, kwani walikuwa ni washikaji kitambo sana. Hata hivyo, katika hiti yake ya mwaka 2000 iliyofahamika kama War, Black Rob aliweza kusumbua sana. Hiti ya Black Rob inayojulikana kama War iliendelea kuwa hiti kubwa kiasi kwamba vijana wengi waliokuwa wanaitwa kina Robert waliweza kubadilisha majina yao na kuweza kujiita Black Rob kipindi hicho. Hadi kufariki kwake, Black Rob amefariki akiwa na umri wa miaka 51.